Sheikh Yusuf Diwani, baada ya kuona kwamba swala zima la nikashi ambayo mlikubaliana nayo kuifanya hapa Tanga, na tumeona hatima kwamba nani kaeleweka, nani ambaye kafanywa ubao. Labda sasa kwa nikashi hii mwalimu, umeitazama kwa mfumo gani na kwa aina gani ambayo inatupa taswira sisi Waislamu ambao tulikuwepo hapa kuangalia huu nikashi?
Kwanza mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hii niqash au munakasha kuwa umefanyika katika hali hii.
Naam. Naam.
Mimi niseme tu ya kwamba Sheikh Sabasib El-Kubra amefanya kazi ya ziada sana siku ya leo. Na kazi aliyofanya ni kubwa sana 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 sana. Na miongoni mwa mambo ambayo aliyoyafanya yamedhihirisha sasa ya kwamba watu kuanzia leo wakiona makelele mengi sana katika mitandao wanajua tu hizi ni porojo.
Porojo.
Kwa hiyo kwa mazingira kama hayo mimi nipongeze sana katika suala kama hili. Lakini zilijengwa hoja na hoja zilizojengwa Al-Akhi Sheikh Sabasib El-Kubra alizipitia kimaarifa na akazieleza katika uzuri wa hali ya juu.
Sawa sawa.
Kwa mfano katika ile hoja ambayo aliyoipitia ile hadhara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam, hapa akasema kuna ijazu hadhfin, na ijazu hadhfin siku zote watakunu bihadhfi kalimatin au jumlatin au akthara, na inakuwa kwa kuondosha neno moja au maneno mengi au sentesi na zaidi vinaweza kuondoshwa.
Sawa sawa. Naam.
Sheikh Sabasibu akaeleza hapa akasema ya kwamba hapa limeondoshwa neno moja ambalo lilokadiriwa ya kwamba ni sharafu ya Asia na Maryam, kwa maana hadhara ummahu lailata maulidihi, sharafu Asiyata wa Maryam fi niswati min alhadhirati alqudsiya, kwa maana kilichohudhuria pale ni ile sharafu ya mama Amina baada ya kuwa amemzaa Bwana Mtume Muhammadin, kama jinsi ambavyo mama Maryam alivyomzaa Nabiyullahi Isa alayhi salatu wasalam, basi mama Maryam akapata daraja ya kuwa mama wa nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sallallahu alaihi
Ndivyo ilivyo mama Amina alivyomzaa Bwana Mtume Muhammad, na yeye akapanda daraja kuwa ni mama aliyemzaa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadin. Ndio maana ikatajwa sharafu ya Asia na Maryam, na akatoa istimbati ya aya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, hurrimat alaikum ummahatukum. Hapa pia kuna ijazu hadhfin, na kadhalika hapa limeondoshwa neno moja kama lilivyoondoshwa neno moja katika hadhara ummahu lailata maulidihi. Neno hilo ni neno gani? Ukisoma katika ulumul Qur'an hii inaitwa al-iqtida. Sasa hii katika mazingira kama haya tunasema hurrimat alaikum ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu. Nafikiri hapa tupo katika ardhi ya Tanga na bila shaka kuna wajuzi hapa na wasomi katika hali iliyokuwa bora.
Sawa sawa.
Ukisikia hurrima, sawa, hii ni aslul kalima harama. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi arra'u litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'i alkalimati wa aini alkalima fasara hararama. Thumma uskinat arra'u alula faudghimat arra'u fi arra'i fasara harrama yuharrimu tahrima. Katika hali ya namna hii sasa hichi kitendo kikajengewa katika jengeo ambalo ma lam yusamma fa'il fasara hurrima au hurrimat alaikum wa ummahatukum, mmeharamishiwa mama zenu. Kufanyaje? Kuwatembelea, kuwapa chakula, kuwajali, kuwaheshimu au kufanyaje? Ukiacha maneno haya bila kuingia majazi hapa, hii aya itabidi sasa tuwe tunafanya matukio ya ajabu ajabu kwa wazazi wetu.
Ndio.
Kwa maana tumeharamishiwa kufanya nini? Kuwapa chakula, kukaa nao, kuwafanyia wema, au ni nini kilichoharamishwa kwa mama zetu? Hapa kuna neno limeondoshwa. Hili neno liloondoshwa ndio hurrimat alaikum wata'u ummahatikum au nikahu ummahatikum, mmeharamishiwa kuwaingilia au kuwaoa mama zenu. Ndio halisi kabisa ya aya. Kwa hiyo hii ummahatu katika maeneo haya hii ni mudhafun ilaihi, ndio malengo yalikuwa hivyo. Lakini kadhalika imeondoshwa mudhafun wa uqima maqamahu mudhafun ilaihi, ikawekwa sehemu yake mudhafu ilaihi, ndio maana ikaja hurrimat alaikum ummahatukum, Ummahu lailata maulidihi sharafu Asia. Katika mazingira kama watu wameelewa sasa ilmu iko wapi, maarifa yako wapi na porojo ziko wapi, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Sheikh Yusuf Diwani, ikiwa wewe ndio kaka wa Sheikh Sabas Al-Kubra, lakini pia ni mtu ambaye upo karibu naye sana, wengi walitamani leo kuona hapa ukizungumza kama nafasi ambayo yeye mwenyewe alikuwa anasema kwamba namtamani sana Sheikh Yusuf Diwani, lakini moto ambao amepelekewa na Sheikh Sabas Al-Kubra leo hii, nini ambacho sasa akifanye au nini aendelee nacho katika swala zima la kufundishwa katika swala zima la elimu?
Naam. Kwanza mimi labda niseme kitu kimoja, labda jamii iweze kufahamu. Sheikh Sabasib El Kubra mimi ni ndugu yangu, yani ni ndugu yangu kwa baba na mama. Kwa maana mimi ni mkubwa, yeye ni mdogo, na mimi pia ni mwalimu wake Sheikh Sabasib El Kubra. Hili liko wazi, liko thabiti kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa na ndio maana katika hali za namna hii, baada ya kumtazama huyu kijana na kubaini mustawa wake, nikaona hakuna haja ya mimi kuongea naye, ana haja ya kuongea na Sheikh Sabasib El Kubra katika mazingira kama haya. Na haya yamedhihirika hapa dhahiri kabisa, imekuwa katika hali za namna hiyo. Kwa mfano, kuna swala la mwisho hapa alikuwa ndo anauliza sana ya kwamba huyu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, je, tunaweza kumwita khaliqul khalaiqi?
Sawa sawa.
Ndio swali lake. Akahisi kwamba ni swali moja la msingi sana, lakini ukitazama kwa watu wa ilmu wanajua katika maneno kuna maneno yanaitwa murtajal na kuna maneno yanaitwa haqiqa, kuna maneno yanaitwa majaz, kuna maneno yanaitwa manqul na mfano wa hayo katika mazingira kama hayo. Wataalamu wa ilmu hapa Tanga mpo na mnajua vizuri haya majambo. Sasa hili neno ambalo khaliqu ni neno ambalo laisa mushtarak, sio neno mushtarak kwa maana sifa yake inaweza kushirikiana baina ya Mwenyezi Mungu na mwingine, la, bali yapo maneno ambayo sifa yake inaweza kushirikiana baina ya Mwenyezi Mungu na mwingine. Kwa mfano al-ghayath. Ukisema neno al-ghayath, muokozi, anaweza akawa ni Mwenyezi Mungu hakikatan, lakini kimajazi anaweza kuwa mwingine. Ndio maana utakuta kuna vikosi vya uokozi wa majanga ya moto, sio miungu wale, vikosi vya uokozi katika majanga ya moto au vikosi vya uokozi katika majanga ya ajali na mfano wa hayo, sio miungu wale, kwa sababu hii ni sifa ambayo mushtarak baina alibadi wa baina Allah. Yani anaweza kuwa nayo sifa hiyo mja na sifa hiyo hiyo anaweza kuwa nayo Mwenyezi Mungu, lakini hakika inabaki kwa Mwenyezi Mungu na kwa mja wa kawaida inabaki kuwa ni majazi katika hali za namna hiyo. Alafu akasema kwa sababu hii ndio sababu kulli, yani sababu ya kila kitu. Sasa kuna kullu minal kulli wa kullu kulli. Sasa hata hapa kweli jamani, mtu anashindwa kuelewa kama kuna kullu minal kulli wa kullul kulli.
Sawa sawa.
Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Sheikh Diwani, kuna comment ambayo inatoka kwa Wanatanga. Wanatamani sana siku moja kuweka chuo hapa kwa kuweza kuwapa elimu. Hii nafasi, fursa hii unaizungumziaje?
Jiji hili ni jiji la kiilmu na hapa ulama ni wengi sana. Vijana wote ambao ukiwaona katika ardhi ya Tanga usimkurupukie. Vijana wako vizuri.
Sio mtoto wa Bacho.
Aiwa, kwanza wameelelewa kiakhlaki, kitabia njema, lakini pia madini wanayovuna hapa mashallah. Mwenyezi Mungu awajaze jazaa njema inshallah.
Allahumma amin. Shukran.
Allahumma.